Leaders Club tumekutana na H Baba Mwanza Mwanza, huyu kijana kutoka Mwanza na ni mwanamuziki nguli tangia kipindi kile cha Mpenzi Bubu, utakuwa unakumbuka tu. H Baba, kwanza hongera kwa kuwepo hapa, lakini hapa ni sehemu ambayo ukiingia tu baada ya kuona picha kadhaa, kuna namna mtu unakumbuka kitu. Hawa ndugu zetu ambao wametangulia mbele ya haki, ni picha gani ambayo wewe imekukumbusha kitu chochote hapa?
Kwanza sema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Alafu pili, nataka kusema kitu kimoja. Ndio maana mimi haukuniona nipo na wenzangu, uliona kama nimejitenga pembeni, kwa sababu watu wote unaoona hapa wana mchango mkubwa sana kwa tasnia hii, pia wana mchango mkubwa sana kwa H Baba, sababu nilikuwa nao nilikuwa nao shida, lakini ukiona mwenzio katangulia, inabidi na wewe uandae safari yako, tuzidishe ibada na kuomba dua na kuomba mwisho mwema. Mimi nimejifunza vitu vingi sana kupitia hili, ndio maana nikasema kupitia hili ni funzo kwa kila mtu kwamba hakuna atakayebaki na hakuna atakayekaa. Kwa hiyo unapoona mwenzio katangulia, unatakiwa kuandaa kesho yako. Mimi kwangu niseme tu, waandaaji nawapongeza sana, ni heshima kubwa sana.
Na picha ni nyingi, lakini kuna picha ambayo labda hata moja hata mbili inakukumbusha stori yoyote ambayo mshai kupitia kipindi ambacho huyu ambaye picha yake umeiona enzi za uhai wake.
Ni kuna wengi sana hapa, yani wengi sana au kweli, yani wengi. Labda nizungumzie watu ambao nilipambana nao kwenye game, ambao watu wengi walikuwa hawajui hii historia kidogo. Mimi ni kati ya mabrother ambao nilipambana na Sharo Millionaire mpaka watu wakaja kumuona pale alipo.
Ilikuwaje hiyo?
Kuna mtu namuonaga anazungumza, mimi namwangalia tu kwa mbali, lakini usipende kujizungumzisha kitu ambacho haukijui.
Ndio.
Sheria, mimi na mchango mkubwa sana kwa Sharo Millionaire. Ndio maana ni mtu ambaye nilipambana sana na Sharo na niliishi naye kwangu. Ushaelewa? Eliki yule hivyo hivyo pia nimepambana naye kumtoa mpaka Mwanza kuja Dar es Salaam mpaka kwenda kwenye mapambano yake. Ushaelewa? Ukiangalia hapa ni watu wengi ambao nafahamiana nao. Ndugu yangu kabisa Steven Kanumba. Kuna wanadada wanaigiza ni maarufu sasa hivi, na wasikia wakizungumza watoe credit za H Baba, nasema tu mimi ndo niliwabeba nikawapeleka kwa marehemu Steven.
Inshallah bado bado tunaendelea na
Yaani mimi ndo nilikuwa namwaminisha Kanumba huyu anaweza, chukue huyu.
maadhimisho ni siku ya tarehe 1 mwezi wa 8 2026, ni siku adhimu kwa ajili ya kuwakumbuka ndugu zetu imamu na wote waliotangulia, lakini tasnia hii ni kubwa sana.
Lakini wakikaa kwenye VTV vyao hawazungumzi. Na ndio mimi wanasema nasubiri mtu aje aniguse aone. Kwa sababu mimi wanapenda kuwa mkweli. Ukweli unamweka mtu huru. Kwa nini ujifiche? Kama mtu alikusapoti, zungumza, inasaidia. Mbona mimi nazungumza nisapotiwa pia? Kwa hiyo ni kwamba hapa nimeona watu wengi waliolala ni wengi sana, marafiki zangu wengi mno, mimi mwenyewe mpaka ni na niwakumbusha tu kitu kimoja, sijaona picha moja, lakini nadhani tu itakuwa tu wamesahau, kwa sababu mambo ni mengi na watu ni
Tumeondokewa na wantasnia wenzetu wengi kwenye careers tofauti tofauti, wapo waigizaji, wapo watangazaji, wapo mbalimbali, mashehe na watu wengine.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.